Kwa majina naitwa Deogratias Robert Shirima, ni mtafiti msaidizi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania katika kituo cha TARI Hombolo. Mbele yenu hapa kuna utafiti ambao tunaufanya kwa sasa wa matumizi bora ya mbolea za viwandani. Kwa hiyo tuna jaribio ambalo lina mbolea tofauti tofauti tano za viwandani ambazo tunaweka kwa kiasi tofauti tofauti kwenye replication kama jinsi ambavyo nitaonyesha. Tuna majaribio haya unaweza ukaona kule, ndugu mtangazaji, kuanzia ploti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Kuna utofauti wa ukuaji wa hii mimea. Kuna mmea utakuta imekuwa vizuri, kuna mmea utakuta umekuwa kiasi, kuna mwingine utakuta umechanua. Ni kwa sababu ya namna ambavyo tunafanya haya majaribio ya matumizi sahihi ya hizo mbolea. Kuna kiasi cha uwekaji wa hiyo mbolea kulingana na kampuni husika. Kwa hiyo katika majaribio haya ya kuweka kiasi tofauti tofauti cha mbolea na makampuni tofauti tofauti ya mbolea, tunaweza tukapata kiasi ambacho tunaweza tukamshauri mkulima aweze kutumia kiasi gani kwa mbolea namna gani ili aweze kupata matokeo stahiki, yaani tija katika ekari moja. Kwa kawaida zao la alizeti ni zao ambalo ni zao himilivu la ukame, na unapolilima vizuri katika eneo la ekari moja unapata mpaka kilo 1700, yani sawa na tani 1.7. Na zao hili linakomaa vizuri katika nyanda hizi kame, Dodoma, Singida, Tabora, na linafanya vizuri sana. Sasa kitu kikubwa ambacho tumekiona katika utafiti, wakulima wengi wanashindwa kutumia hizi mbolea za viwandani, na hata kama wakitumia wanatumia katika vipimo ambavyo si sahihi. Hii inapelekea wakulima kukosa ile tija ambayo ni stahiki ya kile ambacho anakifanya. Jambo mojawapo ambalo tumeliona katika upatikanaji wa tija unakuwa tatizo ni matumizi sahihi ya mbolea. Mkulima anaweza kanunua mbolea madukani, lakini matumizi yake yasiwe sahihi, hivyo hatoweza kupata ile tija ambayo imekusudiwa kwa ekari moja. Kwa hiyo utafiti huu utatusaidia kuja na majibu ni mbolea gani utumie kwa kiasi gani. Kama jinsi ambavyo nimesema, ni mbolea tofauti tano za makampuni tofauti matano na tunaweka kwa kiasi tofauti tofauti. Kwa hiyo baada ya jaribio hili kukamilika, tutakuja na majibu ambayo ni mazuri na yataenda kuwa msaada kwa mkulima ili aweze kwenda kupata tija. Asante sana ndugu mtangazaji.